Unastuka nini? Wewe si unanitia kelele kuwasaidia watu? Kakwambia nani umsaidie bibi yangu?
Mimi bibi yako aliniita mwenyewe nikamsomee ile barua, lakini sikwenda kwa nia mbaya. Naomba nisamehe, sirudi tena, nisamehe mimi, nisamehe.
Hiyo mara ya pili. Mara ya kwanza umemsaidia mzee Ndembo, mara hii umemsaidia bibi yangu. Nilikutuma, nilikwambia mwenyewe sijui kusoma.
Nisamehe mimi, sirudi tena kweli. Haki ya Mungu, sirudi tena, nisamehe, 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 sirudi tena.
Kwa kuwa unanitia kelele, lazima nikupe adhabu. Hiyo ndo adhabu hiyo. Unajitia kelele kama kuja asubuhi.
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe, na kazi yenyewe nataka ukawasambaratishe Ndembo, Manjenge jao na wenzake wote, sitaki kuwaona kabisa katika uso wa dunia.
Mkuu, mbona umenipa kazi kubwa kwenda kuwasambaratisha, afu wale wana vyeo vikubwa kushinda mimi na wamenizidi uwezo. Hauoni kama naenda kuangamia mkuu?
Ukiona mpaka mimi nimekupa kazi, ujue nimekuamini, na hiyo kazi kwa upande wako wewe sio ngumu, nakuaminia sana. Wewe ni mwamba, utawahi kuniangusha. Hauna ngombe mnangu.
Sawa mkuu.
Na lingine vile vile, ukishafanikisha nitakupandisha cheo, nitakupandisha cheo, nitakupandisha cheo na nitakupa na zawadi.
Zawadi gani mkuu hiyo?
Sikia, wewe fanya kazi yako, zawadi yako utaipata. Maana siku zote zawadi mtu ambii bwana zawadi yako kitu fulani. Sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza kaenda.
Yako nzuri.
Yaani wema.
Wema.
Huyu alibiaga.
Mzee Kiuchi, nimerudi nyumbani na nimeongea na mama, lakini ameniambia kukichukua kwa kitabu kikakae nyumbani.
We koma. Hiki kitabu siwezi nikampa mtu yoyote, kwa sababu nikikupa utaenda kufanya mabaya kama ulivyofanya nyumba yako. Kwa kitabu natakiwa nibaki nacho mimi hapa. Mimi my friend story.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Iko kitabu inabidi kurudi nyumbani kwa sababu kitabu ni cha ukoo. Haiwezekani kukaa nacho wewe.
Kitabu kikopi.
Hivyo mzee ushakuumia.
Wewe jani?
Inamaanisha ukijui. Ingia ndani ukanipe kitabu niondoke nacho sasa hivi.
Unaweza. Unaweza ya kuita? Unaweza. Unapigwa na kimbola cha tako. Kudada deki zako. Kama hutaki unaenda zako. Usinifuatilie wewe ni matako tu. Nakimbia. Sasa hayo matako tu hayo. Leo unapigwa na makende, unasemaje? Kuna vimbola vya huku, huku, huku. Nenda.
Karibu.
Asante, ndio nishafika.
Habari yako?
Safi.
Kwa nini nilivyokuwa nakupigia simu yangu ulikuwa unakata?
Sipokei kwa sababu angejua mkeo kuwa unanitafuta mimi.
Kwa sababu ya mimi kuwa na mke ndio simu zangu sipokee?
Muda unaopiga wewe sio rafiki wa kupokea mie.
Zaidi ya masaa 3 napiga simu zangu haupokei. Shida ni nini?
Ikiwa wewe kama ni mume wa mtu, mimi siwezi nikapokea simu kwa muda kama ule.
Lakini kwa ipasi mimi napiga simu masaa 3 yote tunakata simu yangu. Basi jaribu, hata ungejaribu kuipokea ungesikiliza mimi nasemaje.
Haya, basi tufanye unisamee. Ndio nimekuja kusikiliza ulikuwa unasemaje labda.
Sawa. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Sabra, unajua nimekaa nimefikiria, nimejikuta nina makosa juu yako kwa issue iliyotokea, lakini moyo wangu bado nakuhitaji sana sana.
Kwani umesahau kama una mke?
Kuoa kwangu haifanyi kuvunjia mahusiano yangu mimi na wewe, na wewe mwenyewe unajua mimi nilikuwa nakupenda sana tena sana, ni zaidi ya sana, lakini mistake iliyotokea mimi kuzaa na rafiki yako ndio ikaifanya mpaka moyo wako umemove on kwangu, lakini mimi bado nakuhitaji. Ile ni mistake tu imetokea.
Kama ndo hivyo basi haitawezekana kwa sababu siwezi nikagombana na rafiki yangu kwa ajili yako wewe.
Wewe huwezi kugombana na rafiki yako kwa sababu yangu mimi, lakini rafiki yako huyo huyo hakuwahi kufikiria mpaka akakubali kushika ujauzito wangu na kuzaa na mimi. Kwani alikuwa hajui mimi na yeye tuko kwenye mahusiano?
Mke wako atanichukuliaje mimi?
Mke wangu hataweza kujua, na isitoshe, yani wewe tu ukikubali kurudi kwangu, mimi mke wangu namwacha.
Yaani wewe baba ushazoea kuacha sasa. Kwa hiyo ina maana na yule naye utamwacha. Utarudi kwangu utaomba msamaha kwa yule tena na mimi uniache, sio?
Sabra, niamini ninachokwambia. Nakuhitaji. Naomba rudisha moyo wako kwangu. Hem, tazama basi. Ona macho yako. Dhahiri shahiri yanaonyesha bado unanihitaji. Ila tu napingana na ukweli uliokuwepo moyoni mwako. Sabra, rudi kwangu.
Kwa hiyo unajutia?
Ndiyo, nahitaji msamaha kwa kilichotokea hapo nyuma.
Haya, nataka nikusamee, piga magoti.
Sawa. Nimeikubali adhabu yako.
Basi mimi nikajua nikikupa adhabu huwezi kukubali.
Sabra, nakupenda sana. Chochote utakachoniambia niko tayari kukifanya. I love you.
Mwanangu, kimekukuta nini?
Mzee Kiuchi.
Mzee Kiuchi? Baada ya kukutuma kupata kitabu, ndio amekufanyia hivi mwanangu. Yake namuhusu nini kitabu? Jitahidi mwanangu, sio nikajiandaa kwa mtoto wangu.
Jitahidi.
Ugali wenyewe umepika ngumu.
Na wewe bibi hauna dogo. Bado picha inaendelea. Nahakikisha wewe na huyo ndembo wako wote mnakufa. Kazi bado inaendelea.
Sasa mimi nangu ndembo, unajua kwa wakati huu mimi na malengo mengi sana. Kwa hiyo na santamu nikija kwako ya kwa mimi nangu mimi nataka kitabu alafu unaniumbisha yumbisha. Yaani nashindwa kukaa nacho kitabu, nikipata dakika moja tu kukaa nacho, wewe ushakuja kukifuata umechukua. Kwa hiyo nimekuja nataka kwa kitabu ndio nikakae nacho mimi. Wewe uko na shida sasa manake ile ndio ukifuata.
Sasa wewe uliona wapi? Sisi au mimi ndo mwenye kitabu, na hichi kitabu cha ukoo wetu ni urithi wa kwetu sisi. Sasa wewe utalisiji kitabu chetu sisi?
Sikiliza sasa nikwambia kitu. Kumbuka wewe ulishindwa kukifanya kile kitabu kwa baba yako na ukanituma mimi. Mimi ndio nimeenda kukichukua kile kitabu kwa baba yako mpaka kinafika mikononi kwako au mikononi kwetu. Hata leo hii uja kusema wewe kitabu mimi siwezi kukaa nacho kisa nini? Nisio pesa mimi na mambo mengi. Na kule kutaka kitabu wewe unasema wewe kitabu mimi na kazi nacho. Sababu kitabu ni jai wakati mimi nataka kitabu ya hivi nikakae nacho mimi.
Sasa kwa nikwambie kitu kimoja. Hiki kitabu wewe hakikuhusu. Kama nilikupa kazi ya kwenda kukichukua, umeshafanikisha kazi hiyo. Basi hichi kitabu ni cha kwetu sisi. Wewe ukihitaji, mimi nitakusaidia kwa vile wewe rafiki yangu, na kusaidia kazi zako kupitia kitabu changu, kwa sababu umefanya hiyo kazi ya kwenda kukichukua kitabu. Basi sio lingine. Sawa?
Sikia hata nikwambia kitu. Iko kitabu mimi naondoka nacho. Kwa sababu sio kumbe shida nacho wewe usitolewa kitu gani sasa? Usitolewa nini? Nataka kwa kitabu mimi nikafanya shughuli zangu.
Nisikiza kiuchi. Wewe usiniwekee mikwala mimi. Sawa? Tena ukiniletea zaidi ya hiyo mikwala yako nitakupoteza kabisa katika hili eneo.
Hawezi. Sikia wewe yani ndio moja wewe tufagili chura. Funga moja, fanya fanya fanya.
Sasa nisikilize. Kwa sababu wewe unahitaji mimi nikufundishe. Sawa? Mimi nitakufundisha.
Funga moja sasa fanya.
Mpuzi mkubwa wewe. Sasa hiyo ndio dawa ya mtu mkaidi.
Unasema unanipiga. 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 Ile jango mama mimi kabuwalu. Sagoza misejeto mimi na kijaje leo. Unanipiga ndevu mimi ndevu. Unanipiga mimi ndevu. Lakini watu wa Mungu akusamehe mimi. Chabu ya kume. Nakutetea shughuli za mama eh. Ndio unanipiga mimi. Hata Mungu akusamehe.